Kwenye application ya KineMaster. Kama unavyoweza kuona, hii ni application yangu ya KineMaster na hapa nimeweza kuifungua katika ukurasa wa mbele kabisa. Kama unavyoweza kuona hivi mwanzoni itaonekana hivi. Hii ndio KineMaster yangu na ni KineMaster Prime ambayo naitumia sana sana, japokuwa kuna KineMaster nyingi, kuna KineMaster Pro, kuna KineMaster Gold, Diamond, nyingi sana zipo, Black ziko nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi naipenda sana KineMaster Prime na ndio maana naitumia. Kwa hiyo baada ya kuweza kufungua KineMaster yako guys, utaenda kwenye alama hii katikati inaonyesha alama ya kujumlisha, na baadaye utaenda kwenye empty object. Utaenda kwenye empty object. Sasa utaenda kwenye media browser, utaenda kugusa katika media browser. Katika kugusa kwenye media browser, utaenda kutumia green screen ambayo link ipo chini ya description hapo. Itakuongoza moja kwa moja kwenda kuidownload moja kwa moja. Kama utapatwa na tatizo, basi utakuja katika group ya Telegram ili uweze kupatiwa moja kwa moja green screen na uweze kuitumia. Kwa hiyo mimi nitaichagua green screen yangu ilipo.
A reckoning, you wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame.
Utakuja moja kwa moja uweze kuipata kama utapatwa na tatizo. Basi nitaichukua green screen yangu hii kama mnavyoweza kuiona, nitaichagua hapa kwa uzuri na kisha nitaweka tiki na itaweza kuonekana hivi kama mnavyoweza kuiona. Hii ndio green screen ambayo nitaitumia. Tazama video hadi mwisho kwa uzuri kabisa ili uweze kuelewa, na kama utakuwa hujaelewa basi utaachia comment, lakini itakuwa vyema kama ukija kwenye social media zangu uweze kuuliza moja kwa moja kama kuna tatizo utalipata. Basi kama hivi, hii ndio green screen inavyoonekana hapa. Kwa hiyo cha kufanya wewe utatakiwa kuongeza logo ya chaneli yako, lakini pia utatakiwa kuongeza maneno ambayo umeyatengeneza kule. Hapa kuna subscribe tu na hiyo alama ya kengele. Basi mimi cha kwanza nitaenda kuongeza logo ya chaneli yangu ya BizTech. Nitaenda kuongeza logo ya BizTech. Kwa hiyo nitagusa kwenye layer katika KineMaster, nitagusa katika layer kama hivi unavyoweza kuona, na baadaye nitaenda kwenye media. Baada ya kuweza kwenye media, nitaenda kutafuta logo yangu ilipo.
Redemption.
Logo yangu ilipo nitaenda kuichukua. Nitaichukua logo yangu ambayo ya channel yangu kama hivi unavyoweza kuiona, na baadaye nitaweza kuicrop.
Fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into.
Nitaweza kuicrop kwa uzuri kabisa ili ionekane kwa uzuri
Don't know, but some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways,
kama hivyo, na baadaye nitaweza kufungua nichague shape. Kama unaweza kuona nimeweza kuchagua shape hiyo, na baadaye nitapiga tiki
but they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change.
kama unavyoweza kuona hapo. Hiyo ndo logo ya channel yangu kama unavyoweza kuona, na baadaye nitaichukua hii logo, nitaipinch, nitaifanya iwe ndogo na nitaweza kuileta katika hii alama. Nitaweza kuileta katika hii alama ambapo kunakuwa kuna blanks ambapo kunakuwa na subscribe, nitaiweka hapo. Lakini kumbuka hii logo inatakiwa kuingia katika hii alama na kutoka. Kwa hiyo utachagua kuseti, utaweza takiwa kuseti in animation itaingia vipi na kutoka itatoka vipi. Basi nitaenda kwenye in animation. Inavyoingia itatakiwa kupandisha, basi nitaweka slide up. Nitaweka slide up kama hivi unavyoweza kuona. Halafu then nitaleta katika 0.5. Nitaleta katika 0.5 kama hivyo, nitapiga tiki. Lakini pia nitaplay kidogo ili iweze kuona inaendaje kama iko sahihi. Unaona imeshuka chini kidogo, basi nitaiseti sehemu nzuri kabisa kwa uzuri, ikae hapo kama unavyoweza kuona hapo. Basi nitaweza kuplay tena nione inakaaje
Tame, oh, some things
kama hivyo unavyoweza kuona.
never change.
Sasa unataka kuseti pia out animation kwamba jinsi inavyoisha itaisha vipi. Basi nitaweza kukata kidogo hapa, nitaweza kukata kidogo na kuweza kuseti out animation. Nitaweza kuseti out animation. Kama in animation ilikuwa slide up, basi out animation nitaweka kwenye slide down, nitaigusa hapo, itakuwa inaonekana hivi. Kwa hata nikiplay sasa hivi guys, inaonekana
Oh, you break your back to make me feel
kama unaweza kuona hapo. Ili kuweka ikae sawa, nitaiongeza kidogo. Tafadhali angalia video kwa makini kabisa, ukipatwa na tatizo achia comment. Nitaplay hapo, ukuta kama inawahi kidogo,
Redemption ever came. I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread with the angels.
nitaweza kuilinganisha hapo kwa kutrim huku ilingane na hiyo, na baadaye nitaweza kuplay tena.
Save myself
Yep, okay. Unaweza kuona inaonekana hivi tayari kabisa kwa uzuri kama hivi.
But some things never change.
Hii pia nitaiseti vizuri hapo mwanzoni,
Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them
naiseti kwa uzuri kabisa iweze kuonekana vizuri.
but they're so delicate and so mundane.
Okay, hapo unaweza kuona tayari inaonekana vizuri kabisa, na kwa hiyo hata kutoka unaweza kuona inatoka design hiyo. Kwa sasa guys, hii out animation pia utaiseti katika 0.5 ili iweze kwenda sawa. Kwa hiyo utaiweka katika 0.5 kama hivyo. Kwa hiyo nitaweza kuplay tena uweze kuona hivyo. Hata kwenye kutoka unaweza kuona inatoka hivyo. Kwa hiyo na baadaye guys, baada ya kuweza kufanya hiki nitaenda kuonesha kuongeza ile neno jina la channel yangu pamoja na subscribe, ile neno subscribe. Nitaenda katika layer ambayo nimekuwa nimetengeneza katika Pixel Lab. Nitaenda katika layer na mara baada ya katika layer nitaenda katika media. Katika media nitaenda katika Pixel Lab. Kama unavyoweza kuona neno letu ni hili hapa, basi nitaligusa. Kama unavyoweza kuona kwa uzuri background yake haipo. Nitalipinchi na yenyewe nitalipinchi.
I'm a beautiful
Baada ya kuweza kupinchi nitaleta hapo, takaa hapo kwa uzuri kabisa. Naona imekaa vizuri kama unavyoweza kuona, na baadaye nitapiga okay. Kumbuka pia inabidi uweke in animation kwamba inavyoingia itakuwaje.
someone to clean up and tame. Oh, something
Inavyoingia itakuwaje. Kwa hiyo nitaseti hapo. Angalia kwa uzuri kabisa, utalinganisha neno lako lilinganishwe vizuri kabisa.
pretty on your
Neno lako lilinganishwe vizuri kabisa ili lionekane kwa uzuri katika video yako.
but it always ends
Ili lionekane kwa uzuri kabisa katika video zako.
Can't bear the
Kwa hiyo nitaweza kuliseti hapo vizuri hivyo, na pia nitawekea in animation inavyoingia iweje.
crying on your
Kwa hiyo nitaenda katika in animation pia nitaweka slide up, alafu nitaweka 0.5 hapo, nitaweka tiki. Kwa hiyo unaweza kuona tukiplay hapa zinakuja kwa umoja kama mnavyoweza kuona hivi guys, kwa uzuri kabisa, natumaini naelewa. Na baadaye inabidi tu set out animation, out animation inavyotoka inakuwaje. Kwa hiyo tuta set out animation, tuta set out animation, tutakuja hapo tunalikata vizuri neno lako upande uliozidi huu hapa, na maana baada ya kuweza kukata tutaweza kuruhusu out animation. Tutakuja kugusa out animation hapa, utashuka chini, utaenda katika slide down hivyo, na sekunde zitakuwa sekunde 5 kama ilivyokuwa in animation na maneno mengine. Basi tutakuja kuplay tena
So save your
hivyo kama unaweza kuona guys, kwa uzuri kabisa
some things never change.
hivyo unavyoweza kuona kwa uzuri kabisa, na mimi naelewa kabisa, na ni hatua ambazo zinaeleweka kwa uzuri kabisa. Kama utakuwa hujaelewa, basi utaachia comment hapo, utasaidiwa vizuri kabisa, au utakuja katika social media zangu ujiunge na group langu la Telegram au channel ya Telegram ili uweze kusaidiwa kwa haraka zaidi. Okay, na baada ya kuweza kumaliza hivi guys, tutakuwa tayari tumeshamaliza kazi ya kutengeneza hiyo subscribe button, na kumbuka hii sasa ni green screen animation subscribe button. Kwa hiyo hii green screen katika video unaweza ukaitoa yote ikaonekana video yako nyuma, na baadaye ikaonekana hiyo green hiyo animation yako ya kusubscribe. Kwa hiyo mimi nitakuja katika alama hii, nitakuja katika hii alama na baadaye nitaweza kugusa hiyo subscribe yangu ambayo nimeitengeneza ni hii, na baada ya kuweza kuigusa nitaweza nitaigusa hapa na nitaenda katika share ili niweze kuhifadhi katika kifaa changu au simu yangu. Nitaenda katika save video to the gallery, basi nitaenda nitachagua high definition, nitaweza kusave katika simu yangu iweze kuonekana katika simu kama hivi inavyoonekana.
You nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame.
Na baada ya kuweza kusave guys katika gallery, nitaweza kuweka video sasa nikuoneshe ni jinsi gani unaweza ukaitoa green screen na ikabaki hiyo video yako peke yake. Kama unaweza kuona, hii ni video ambayo nimeichukua katika simu, nimeweza kuingiza hapa. Sasa nitaenda kuonesha jinsi ya kutumia hiyo animation yako uliyotengeneza. Kwa hiyo nitakuja kuchukua hiyo animation katika layer na baadaye nitaenda katika media. Katika media nitaenda kuchukua ile export au animation ambayo nimeitengeneza kama hii unavyoweza kuiona. Na baadaye hapa unaweza ukaona inaonekana kama ya kijani. Kwa hiyo cha kufanya utashuka katika upande wa huku kwenye KineMaster kwenye vifaa vinavyoonekana huku, utashuka katika sehemu imeandikwa chroma key. Nitagusa chroma key na baada ya kuweza kugusa chroma key nitaweza kuifungua hii chroma key na baadaye nitaanza, unaweza kuona sasa ile ukijani imeshatoka. Kwa hiyo nita adjust vizuri ukijani utoke vizuri kwa uzuri kabisa na makini. Unaweza kaona sasa ukijani ule umetoka na imebaki video yako nzuri kabisa kama hivi. Na baadaye nitaweza kuishusha chini kidogo Nitapiga tiki pale na baadaye utaigusa ili uweze kuishusha chini kidogo kama hivi katika skrini yako. Kama hivi. Unaweza ukaona imekaa hapo, na baadaye hata ukiplay unaweza ukaona sasa ikifikiwa hapo inatokeaje.
Cause you just don't know, but some things never change.
Okay, iko chini mno, kwa hiyo utatakiwa kuiweka kwa juu kidogo. Utatakiwa kuiweka kwa juu kidogo hapo. Hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ukiplay inatokeaje. Hivyo. Kwa hiyo ita play hapo vizuri, subscribe button ita click hapo vizuri kabisa. Kwa hiyo ukitaka kujirudia rudia, utakuja tena mbele ya video, uta click tena animation, then katika media utaenda kuichukua hiyo layer yako, utaweka katika video zako, utaifanya ijirudie mara kwa mara. Nitakuja katika chroma key, nitagusa hapo na nitaweza kuifungua. Utaweza kuona sasa chroma key imeweza kuondoka hiyo, na nita click OK, na baadaye nikiweza ku play video yangu unaweza kuona inajitokeza design hiyo na ita play vizuri kabisa katika video zako. Kwa hiyo natumaini kabisa umeelewa kabisa jinsi ya kutengeneza hii kitu, na kama utakuwa na swali basi naomba nikujuze tu, achia comment chini ya video hii, na kama utakuwa hujaelewa vizuri basi nakushauri jiunge katika social media zangu, katika magrupu yangu ya Telegram pamoja na channel ya Telegram ili uweze kusaidiwa moja kwa moja. Kikubwa kama huja subscribe basi jaribu kusubscribe. Host wako nilikuwa Zeno Biz hapa Biztech. Basi endelea kuwa nami siku zote nakuletea video nyingi kabisa zenye manufaa. Bye bye, see you next session.